Kwa majina naitwa Demetria Sadala, ni katibu wa tawi la Fountain Gate. Katika taarifa yetu tuko na malengo ya kuanzisha tawi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzisha tawi hii ni kuiunga mkono timu ya Fountain Gate iliyopo katika mkoani kwetu kwa sasa na kuwaunganisha mashabiki wa soka kuipenda timu hii na kuipokea kwa mikono miwili, kwani uwepo wake katika mji wetu wa Babati inafungua fursa mbalimbali ikiwemo kutangaza mkoa wa Manyara wenye kila aina ya kivutio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna matamanio ya kuiunga mkono na kutoa hamasa kwa timu yetu popote itakapokwenda kucheza michezo yake, ingawa kwa sasa hatuna chanzo cha mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, matamanio yetu pia ni kuwa na TV kubwa flat screen na kingamuzi kitakayotumiwa na mashabiki wa Fountain Gate ambao hawatafanikiwa kusafiri na timu kuendelea kuifuatilia timu yetu ikicheza michezo ya nje ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi David Mlokozi, mkurugenzi wa Malt Super Brand Limited, kwa heshima na taazima tunaomba utuwekee jiwe la uzinduzi wa tawi letu la Babati mjini. Fountain Gate, timu moja, timu pamoja. Asante.
Piga makofi mengi sana. Wasemaji tuendelee tafadhali.
Nilivyoitwa hapa mbele nikataka kucheza kidogo, unajua lazima tutesti mitambo, lakini nikagundua kwamba kuna staili za uchezaji watu wako wanakusoma tu wanajua umekuja na usafiri gani. Kwamba ningeingia hapo na ile singeli nikaanza kuzipiga zile za haraka haraka, mngejua nimekuja boda boda nini purukushani nyingi, lakini na mimi nikaona kidogo nicheze kitajiri. Na mwige bosi wangu hapa, kuna michezo ya kitajiri. Jamani, timu tunayo hatuna? Timu tunayo hatuna?
Tunayo na tunatamba nayo.
Nasemaje hapa, nipo au sipo? Sasa ndo nimeianza kazi rasmi leo. Mimi ndo msemaji sasa wa mashabiki wote Tanzania rasmi. Kama umesikia kuna semaji, King of New Generation, sasa mimi ndo semaji la mashabiki wote Tanzania, nikiongoza kundi kubwa la mashabiki wa Fountain Gate ambao tupo hapa Manyara, lakini wako pande zingine, kwa sababu mimi ndo msemaji wa kwanza wa tawi la Fountain Gate kutambulishwa. Kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti wa wasemaji wa matawi yote nchini.
Jina langu mimi ni Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate Football Club. Mimi ndiye ambaye nasemea timu na ni kama mdomo wa timu. Nixon anasema ni mwenyekiti wa wasemaji. Mimi ndiye mfalme wa wasemaji Tanzania. Kwa hiyo kwa heshima nilionayo nathibitisha kila ambacho amekisema kwamba yeye ni mwenyekiti wa wasemaji, I mean mwenyekiti wa mashabiki Tanzania. Kwa mashabiki wote huyu ndio mwenyekiti, na kwa nguvu yangu mimi nchi nzima itamfahamu huyu kuwa ndiye mwenyekiti wa mashabiki Tanzania. Hongera sana. Umetembea na gepu kijana.
Mwaka wa kufosi.
Bwana mwenyekiti wa tawi maalum, tawi kubwa, tawi namba 1 la Fountain Gate. Lakini kipekee kabisa niwashukuru Matsupa Brand, wameiheshimisha sana Fountain Gate FC. Na kwa kupitia Matsupa Brand niendelee kusema kwamba sisi tutaendelea kuzitangaza products za Matsupa. Na kwa mamlaka nilionayo Isa, kila mkoa tutakapokwenda lazima kuwe na mkakati maalum wa kutangaza products za Matsupa Brand, kwa sababu tunapopata fursa ya watu ambao wanatushika mkono wanasema ushikwapo shikamana. Niwashukuru sana haswa MD David Mlokozi, umefanya jambo kubwa sana, na Babati timu yetu ipo hapa, hapa ni nyumbani. Nikisema hapa ni nyumbani, labda siri tu wana Babati ambayo labda wachache wanaweza wakawa wanafahamu. President wa Fountain Gate yeye ameishi Babati kwa muda mrefu sana. Amesoma Babati Primary mpaka akamaliza darasa la 7, na maisha yake kwa kiwango kikubwa yalikuwa Babati. Kwa hiyo anapokuwa hapa na yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo tuseme hapa ni nyumbani na timu ipo nyumbani na ni wakati wote haitaondoka. Asante sana.
Tukuhakikishie tu kabla hujaja hapa mbele, sisi tunaamini katika uwekezaji uliofanya binafsi. Unatambua sisi ni Baadhi ya vijana ambao tupo kwenye tawi ni zao lako, tulitoka mikononi mwako na mpaka sasa hivi bado wengi tupo mikononi mwako. Tunaamini yale ambayo tumejifunza mengi kutoka kwako, hasa kwenye eneo kubwa la masoko, lakini na kujipambanua sisi vijana katika hali ya kiuchumi. Umefanya uwekezaji mkubwa kwa kiwango kikubwa ili kuisupport timu yetu, na sisi kama vijana tunaotambua hili na hilo ambalo tumekifanya tutakienzi na kuhakikisha kama alivyosema, pale panapohitaji kukitangaza kinywaji ambacho tumedhamini tutakuwa nacho bega kwa bega. Pale ambapo tunaona pana lega lega, kile ambacho tunacho kwa fikra au kwa kutenda tutakifanya.
Gate. Aha. Jamani, nashukuru kwanza kwa nafasi hii. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa kutupa uhai siku ya leo na kuweza kuiona siku ya leo. Kwa kweli, kwanza nianze kwa kuwapongeza vijana wenye wazo hili. Hongereni sana kwa kweli, mmefikiria pakubwa sana. Kwa wale ambao wamesoma biashara, especially mbinu za masoko, tunaelewa matawi kazi yake ni nini. Na kwa kutokea hapa, ina maana sasa itakuwa ni chachu na hamasa kwa kila mahali ambapo timu yetu inakwenda, tuwafungue matawi kama haya. Sasa na sisi kama wadhamini wakuu tutajitahidi kwa namna moja au nyingine kusupport yale matawi na kuyatambua. Hiyo ni sehemu kubwa ambayo tunayafanya. Sasa labda niwape brief kidogo nini kilitokea. Wakati timu ya Fountain Gate na viongozi wake wanakuja Mati Super Brands Limited kuzungumza na sisi kwa namna ambavyo timu ile itakuja Babati. Kwetu sisi tulipokea kwa mikono miwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuu chache tu. Sababu ya kwanza, hii ni fursa ya kibiashara kwa mji wetu wa Babati. Hiyo ni ya kwanza. Timu zote zinapokuja kucheza, watu wanauza vyakula, watu wanauza loji zao vyumba, watu wanakwenda kupumzika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, bodaboda, mama ntilie, kila mtu anakuwa amepata biashara na amepata riziki. Lakini ya pili, sisi kama kampuni ya Mati Super Brands Limited tunatumia fursa hiyo sasa kutangaza bidhaa zetu. Kwa hiyo kutumia timu hii, bidhaa zetu zitakwenda karibia nchi nzima na dunia nzima, mahali ambapo kuna mashabiki wa soka. Kwa hiyo ni sehemu pia ya unity ya matangazo ya biashara yetu. Kwa hiyo hata na sisi pia tunapata nini? Tunapata kazi na tunapiga dili, au sio jamani? Tunapata mzigo unajaza mfukoni kwa kutumia Fountain Gate. Lakini ya tatu, Manyara tuna wapenda michezo, tuna mashabiki. Tunatoa fursa sasa kwa vijana wapenda michezo wahamasike, waone kama michezo sasa ni ajira, michezo ni sehemu ya kipato, lakini pia kuisupport timu yetu kuhakikisha kwamba inafanyaje, inapata ushindi. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kutia mzigo. Si ndio jamani? Na burudani si mnaiona? Hapo sasa makofi hayatoshi, hapo nipigeni makofi. Sasa kwanza kabla sijaendelea, walivyosoma ile hotuba yao, kulikuwa kuna vitu ambavyo waliomba. Mati Super Brands Limited sio matajiri sana, lakini pia sio maskini sana. Na ni kwa sababu gani sio maskini? Kwa sababu tuna moyo wa kutoa. Kwa hiyo vile vyote walivyoviomba, hiyo niwahakikishie mmevipata. Wameomba TV, nikamwambia sasa huyu mwenyekiti TV ya nchi ngapi? Akasema TV ya nchi 75. Nikamwambia kesho asubuhi umepata. Kingine nini? Akasema anataka kingamuzi, ili kingamuzi cha Azam, ili wakiwa wanacheza huko na nini waweze kuona timu yao sehemu zile ambazo baadhi ya watu watakuwa hawajafanikiwa kwenda. Nikasema pia na hicho mmefanyaje? Mmepata. Sasa basi niwape rai wananchi wenzangu wa Manyara. Hii timu ni ya kwetu. Hii timu ni ya mkoa wa Manyara. Hii timu ni ya Watanzania. Tuwe wazalendo na timu yetu. Tunajua tulikuwa na timu zetu zingine huko kwa sababu Manyara hatukuwa na timu. Sasa hivi hapa aje mkubwa, aje mdogo, sisi ni timu nini? Timu moja. Aje nani Manyara? Hata zile za kwetu tulikuwa tunazipenda, hata angekuja wa Uingereza, sisi ni wapi? Manyara iko kwenye mioyo yetu na hatuna mahali pengine pa kwenda. Hapa si ndio nyumbani, si ndio jamani? Sasa inatakiwa siku timu ikicheza mpaka majukwaa yakosekane. Sasa tunampa rai Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba majukwaa hayatoshi. Tuongezee majukwaa. Tuongezee majukwaa pale, yale yaliyoko pale hayatoshi.
Kwa sababu watu wanazidi kuamka. Jana nimeona umati mkubwa ambao sijawahi kuuona, na ukiambiwa wamekuja na wamelipa kiingilio, sio bure. Unajua Manyara unaweza ukaita watu na ukaweka bure, lakini watu wasije. Lakini imagine watu wamekuja na kuna kiingilio na kumejaa. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya dhati. Sasa kwa mapenzi hayo hata mimi napata moyo sasa wa kuzidi kufanyaje? Kuwekeza. Sasa na mimi nitatumia nguvu yangu, uwezo wangu kuhakikisha kwamba timu yetu inafanikiwa, na hata kuwachangia wale wanazi, mashabiki kindakindaki wa Tanzanite Royal Family. Kwanza kwa kutumia hilo neno tu Royal Family tayari uko kwenye status nyingine, kwa sababu Royal Gin sio kinywaji cha kawaida, ni kinywaji ambacho kina uhakika, kimepimwa, kimethibitishwa katika level ya juu sana kwa teknolojia isiyokuwa ya kawaida, na kinatoka ndani ya mji wa Babati. Kwa hiyo sisi siku zote tunasema tunaipeleka Babati duniani, au tunaitoa dunia tunaileta wapi? Babati. Mmeamini nilichokisema kimetokea, kijatokea? Na bado mengi yatafanyaje? Yatakuja. Sasa mwisho kabisa nimalizie, Mati Super Brands Limited ni kama maji, usipoyanywa, usipooga, sasa hauna namna yoyote ya kuja Manyara au ndani ya mji wa Babati ukaikwepa Mati Super Brands Limited, na ukikupokea umepokelewa. Karibuni sana Fountain Gate, sisi na nyie ni timu moja, timu pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tupige makofi mengi sana kwa mkurugenzi.
Makofi mengi, makofi mengi sana hayatoshi jamani.
Makofi ya kutosha. Mati oye!
Makofi hayatoshi.
Tupate picha tusoge pale kwenye
Makofi makofi mengi sana wakati tawi limezinduliwa rasmi na lina baraka zote kutoka kwa mkurugenzi. Makofi mengine jamani.
Yes. Msemaji.
Makofi mengine. Na wakati nakwenda kuwasomea kilichoandikwa pale, tawi la Fountain Gate Royal Fans limezinduliwa rasmi na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited David Damian Mulokozi leo tarehe 16 mwezi wa 9 2024.
Soma msemaji.